Bungeni leo.
Mheshimiwa Mpina alikuwa amechangia kuhusu makatazo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ameyatoa hapa bungeni na kwamba matukio hayo yalikuwa yakiendelea huko nje, na yeye Mheshimiwa Jenista alipoomba kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mpina akaleta vielelezo vyake ofisini kama alivyokuwa ametakiwa, lakini pia na mchango wake aliyokuwa ameutoa hapa. Baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge ya mchango aliyokuwa ameutoa na maelekezo aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejiridhisha kwamba wakati Mheshimiwa Mpina akichangia na ule mchango wake na maneno aliyokuwa ameyasema alikuwa sahihi, kwa sababu maelekezo yale yalikuwa hayajaanza kufanyiwa kazi bado. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mtayapitia hayo kwenye taarifa rasmi za Bunge, lakini kwa ujumla hilo jambo linamalizwa kwa namna hiyo. Waheshimiwa wabunge, pia katika bunge hili mtakumbuka alichangia Mheshimiwa Aida Khenani hapa bungeni na nikawa nimemwagiza kwamba alete vielelezo kwa sababu tuhuma zilizokuwa zimetolewa zilikuwa nzito kidogo kuhusu mfuko wa TASAF. Na Mheshimiwa Aida kama alivyotakiwa alileta na yeye vielelezo vyake ofisini, tukapata nafasi ya kupitia taarifa rasmi za Bunge na mchango wake aliyokuwa ameutoa na zile tuhuma zilizokuwa zimetolewa, lakini pia tulipata nafasi ya kupata vielelezo upande wake na upande wa serikali kwa maana ya serikali kuu, lakini pia tulipata vielelezo kutoka upande wa serikali kule kutoka mkoa wa Katavi. Kwa ujumla wake yale ambayo Mheshimiwa Aida alikuwa ameyaeleza hapa ndani kuhusu upendeleo wa watu kupewa ule usaidizi ambao serikali inatoa kupitia mfuko wa TASAF, lakini upendeleo kwa maana ya kichama kwamba wa vyama vya upinzani kuna mazingira kidogo wanakuwa wanakosa huduma hiyo, alafu wengine wanaipata, na kwamba wale waliokuwa wanapata wengine wameondolewa kwenye ule utaratibu na mambo kama hayo. Kwa hiyo aliyazungumza mengi na huu mwongozo pia utaingia kwenye taarifa rasmi za Bunge, lakini maamuzi ya jumla ni kwamba tuhuma zile alizokuwa amezitoa Mheshimiwa Aida hapa bungeni hazikuwa na ukweli. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tutakuwa hatuna jambo ambalo lilikuwa limejitokeza hapa ambalo lilikuwa linahitaji kiti kitoe mwongozo ama kieleze kuhusu utaratibu ambalo litakuwa limesalia, na kwa hivyo tutakuwa na sisi tumemaliza yale yote yaliyokuwa nahusu bunge hili.